Kauli ya Baba Levo kwenda kwa Mbosso ambayo imehesabika kama ni kauli ya chuki imeendelea kuzaa mambo mengi zaidi, kauli ambayo pia imefanya wasanii nao kidizani kama warushiane maneno kwa namna moja ama nyingine. Sasa siku ya jana nadhani mliona kitu ambacho Baba Levo alikiandika kwenye ukurasa wa Instagram wa Mbosso, kuwa aliandika kuwa tupe melodi yetu, kitu ambacho kilimfanya Mbosso akapaniki na yeye akaandika ujumbe mrefu ambao ulizaa maneno mengi zaidi, lakini pia Mbosso alishindwa kuvumilia kwa sababu nafahamu Mbosso ni mmoja wa wasanii wa pole sana na ni wasanii ambao wamekuwa hawaongei sana kwenye mitandao. Sasa siku ya jana Mbosso mambo yalimfika hapa, naweza nikasema kwenye koo, kiasi cha kwamba ilimfanya akaenda kaandika ujumbe kwenye Insta story, ujumbe ambao umezaa mambo mengine mengi zaidi, ujumbe ambao umemfufua Diamond huko alipo na kuandika ujumbe kiukweli ambazo zimekuja kufanya watu waone okay, kumbe mambo yalikuwa hivi. Sasa Mbosso jana kupitia Insta story yake mara baada ya Baba Levo kuandika kuwa tunataka melodi yetu, Mbosso alienda akamjibu pale chini, lakini hakuishia hapo, alienda akaandika kwenye Insta story ujumbe huu hapa ambao nakuwekea hapa. Mbosso aliandika, mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro, sio mimi. Na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious na sio kumkanya na baadaye kwenda kucheka kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Mbosso aliandika siku ya jana, lakini Diamond hakuweza kumjibu siku ya jana, bali muda huu unavyozungumza na wewe au masaa machache yaliyopita, msanii Diamond Platnumz aliweza kumjibu kwa kuandika ujumbe mrefu zaidi. Naomba tuanze kusoma hapa polepole namna ambavyo Diamond Platnumz alimjibu Mbosso, na ilionyesha ama inaonyesha ni kiasi gani Diamond amekasirishwa na hiki ambacho Mbosso Khan Mshedede amekiandika. Sasa Diamond amekuja na kuandika, naona unalazimisha kuhitilafiana na mimi, nikuongezee mwendo. Okay, wacha nikurudishie. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kukutumia message, na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezwi na nimekuwa nikimsema Baba Levo anachokifanya, tena nikikuonesha kwa ushahidi na nikikuambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia ubaya. Lakini pia nilikuambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana, wengine watakuwa na reaction mbalimbali. Kuna wengine wanaweza wakawa wana react vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu ya kukupenda tu, kuona da ndugu yetu, kwa hiyo katoka kwenye lebo. Nakwambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mfano hai kuwa hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na kwa hasira na kuniambia maneno kede kede ya kumchukia Rayvanny, na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya Ntongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakwambia hapana, si vyema mtu kutoka kwenye lebo, sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe utapaswa pia kutoka kwa lebo na kuanza maisha ya kujitegemea. Haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye wimbo ulinuna na mara zote kuchukia kwa nini nampa sapoti kazi zake. So kidizani kama Diamond anasema kuwa Mbosso alikuwa akimind akimuona Diamond anafanya kazi na Rayvanny. So kidizani kama mwamba alikuwa anakunja. Ni maneno ya Diamond na si yangu. Basi Diamond akaendelea kwa kuandika na kusema, pili, Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo ni hekima nina kiwango cha kumwambia kitu anapoamua kuendelea, ina maana hapo ni yeye kadhamiria, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani, na akizidi kujiepusha naye, na ndio maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji, lakini pili yalipozidi nikamwambia ndugu yangu unanilazimisha ni kupunguza less, otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa usiriasi gani? Labda nimpige makofi au nipeleke polisi. Tatu, nitakuwa mpumbavu kuamini ya kuwa kila analosema Mwijaku katumwa na Alikiba na ama Hamo, kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani point unayoficha ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi hata mfanyiwe magani, mnapenda kujitafutishaga uvibifu ushuzi na kujitilisha huruma, muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi vinavyoichukia Wasafi. Diamond hakuishia hapo, akaendelea tena kwa kuandika ibana, kikweli Diamond leo ametoa maoni. Diamond akaendelea kwa kuandika, kwenye maelezo yako unafosi kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yani mie nikonee wewe wivu kwa kitu gani haswa? Alafu mie itanisaidia nini haswa? Yani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani, nikae kitako na kupangia njama wewe? Yani kwa lipi labda? Kisha itanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia Power. Power imehiti kuliko nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Hodari, nadekezwa, maajabu, tam, over, watakubali, tamba, moyo sina, nyota, baikoko, shetani, shida, asalam, ulikuwa wapi, yataniua, yes, sonona, nimekuzoea, sina nyota. Takriban 90% ya nyimbo zako zote. Kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo basi labda 20%, ila takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40%, 50%, zingine nimeandika hadi 90%. Vitikio versus michezesho na kadhalika, na zilihiti kila kona. Wapi ulishanisikia nikijisifia hilo? Sana sana naonekanaga kama wewe ndio unaniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mie ndio nimekuandikia nyimbo zako nyingi kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. So kilizani kama Diamond anaendelea kutoa ya moyoni, hakuishia hapo tena, akaendelea kwa kuandika. Umetoka Wasafi licha ya sijakutoza hata shilingi 100, nilikuwa na kudai milioni 323,250,000 ya kukukopesha toka mfukoni mwangu, na vyote nilikuachia, nikakwambia mdogo wangu, huo ni mchango wangu kwako, kaanzie maisha. Then unasema na kuonea wivu kisa kitu gani hasa? EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa, naishia kugawa nyimbo na kuandikia watu. Au wivu wa nini? Labda Power ambayo kila anayeposta na posti kipande changu. As matter of fact, ngoma ya Power si tuliifanya ukiwa ushatoka lebo ya Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya studio si ningejikausha tu, but niliona nyimbo haiko sawa, nikaamua kukusaidia upate ngoma kali ili ikafanye vizuri, na si kitu na si tu melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Power ulikuwa unaimba vile? No, nikakusaidia kutengeneza chorus iliyohiti na kuingiza sauti juu. So ukilizani kama kitu ambacho Diamond anakisema kwenye wimbo wa Power, alimsaidia maneno pia, yani maandishi, uandishi, lakini pia chorus ile ambayo tunaona ina hit, Diamond ndiye ambaye aliifanya mpaka ikahiti kwa namna ambavyo yeye anasema kupitia hiki ambacho amekiandika. Nadhani kuanzia mwanzo mpaka mwisho hapa ambako tumesoma, umeelewa ni namna gani Diamond ameelezea yale ambayo anayasikia. Yaani Diamond anahisi kama amesalitiwa. Sijui unaelewa vizuri kwa namna ambavyo jumbe zake ameziandika, kwa namna ambavyo Mbosso amekuwa akiandika ujumbe wa Mbosso ule ulivyoamsha hisia zake. Kwa hiyo ambaye umefuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nadhani Diamond ni nini hasa kimemsukuma aandike haya yote? Kwa sababu mengine yalikuwa ni siri ambayo wengi tulikuwa hatufahamu. Nani alikuwa anafahamu kama Diamond alitoa shilingi milioni 300 na ushee kwa ajili tu ya kumkopesha Mbosso? Lakini pia nani alikuwa anajua kama Diamond hiyo hela ambayo alimkopesha Mbosso aliisamee kabisa na hakutaka kumdai na alimpa kama mtaji wa kuanzia maisha? Hebu tuandikie hapo chini kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza. Lakini pia mpaka sasa unahisi makosa yapo kwa nani? Hii ni PMTV2, mimi ni Nicktozy, mpaka baadaye, bye bye.